Na maandiko matakatifu yanatuelekeza kabisa kwamba sasa na sisi wanadamu ambao tulikuwa tumegubikwa na giza la dhambi, ni wakati sasa wa kuinuka, kuinuka kutoka katika giza na shimo la uvuli, kuyainua macho yetu na kutazama juu. Tunahimizwa kuyatafuta na kuyangalia mambo yaliyo juu ambapo Kristo ameketi. Na hili moja kwa moja linatuelekeza katika maisha mapya, maisha ambayo pamoja na Kristo yanabeba zawadi ya ufufuko, tunda la imani, zawadi ya ufufuko ambayo inatuhakikishia upya katika maisha ambayo yamejaa uzima, tena uzima tele. Ndugu zangu wapendwa Mungu, sisi ni mashahidi wa ufufuko. Sisi ni mashahidi ambao kama wale wanafunzi, kama wale mitume, tunakuwa wa kwanza kuyashuhudia haya, na haya ambayo sisi tunayashuhudia, basi hatuna budi kuyatangaza kwa watu wengine. Pasaka ni furaha ya kweli. Pasaka ni maisha mapya. Ndugu zangu, wale akina mama Maria, Salome na Magdalena walitoka wenyewe. Walipotoka, kilichowapeleka pale kwenye kaburi ni kwenda kupaka mwili wa Kristo mafuta. Lakini wanapoondoka pale, wanaondoka wakiwa na mashaka, na mashaka yao yalikuwa ni kwamba lile jiwe kubwa ambalo liko pale kaburini, ni nani atakayetuondolea lile jiwe? Baada ya kujipima, wakaona kwamba nguvu zao kwa hakika hazitoshi kabisa kuliondoa lile jiwe ambalo lilikuwa ndio mfuniko wa kaburi. Kwa hiyo wanatoka wana wasiwasi nyingi, lakini wasiwasi ule haukuwafanya wabadilishe lengo lao au kwamba wabadilishe safari yao. Waliondoka wakaenda, na walioweka mashaka yao walioweka mbali, japokuwa walikuwa na swali kichwani kwamba lile jiwe litatokaje. Lakini na sisi tujiulize, walivyofika pale lile jiwe lilitokaje? Walilikuta? Lilienda wapi? Si lilikuwepo? Na ndio ilikuwa wasiwasi, lile jiwe litatoka namna gani pale kaburini? Ndio ulikuwa wasiwasi wao, lakini walipofika lile jiwe hawakulikuta. Matokeo yake wamekuta kaburi liko tupu, wanahangaika hangaika sasa, na wasiwasi unawaingia zaidi kwamba sio tu kwamba tunahangaika kwamba ni namna gani jiwe litatoka, lakini kumbe hata hicho wanachokihangaikia nacho mbona sasa hakipo. Kwa hiyo hawakuwa na muda wa kuendelea kukaa na kufikiri fikiri. Walijua kwamba hapa tayari tumeshapigwa changa la macho. Walijua kwamba hapa tumeshaibiwa, hapa tumeliwa. Kwa hiyo mara moja wakatoka kurudi kuwapelekea mitume taarifa kwamba mambo yameharibika huko, kwa sababu hata Kristo mwenyewe hayupo na kaburi liko wazi.
Maana yake kila mahali kuna uongozi, maana yake kila mahali kuna utaratibu wa kuzungumza mambo. Sio jambo linatokea kila mmoja ni msemaji, mwishoni tutakosa ujumbe. Kwa hiyo Petro mara moja kwa umri wake na kwa hekima yake anaingia kaburini, anayashuhudia yale ambayo tayari akina mama waliyashuhudia na Yohane ameyashuhudia. Wanaona kwamba kweli kaburi liko wazi. Ndugu zangu, Kristo anashinda mauti. Kristo anatoka kaburini mshindaji. Wasiwasi ambao mitume walikuwa nao pamoja na wale akina mama walikuwa nao unapata jawabu mara moja. Mfuniko wa kaburi haujafunguka ili kwamba Kristo atoke, kwa maana ya kwamba kama ule mfuniko ungelikuwapo kwamba angelishindwa kufufuka. Haiko namna hiyo. Mfuniko wa kaburi usingeweza ukamzuia Kristo mwana wa Mungu kutoka katika kaburi. Vile vile ambavyo Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu aliingia katika tumbo la Mama Bikira Maria na akazaliwa, na Mama Bikira Maria akaendelea kubakia bikira kabla, wakati na baada. Katika nguvu hiyo hiyo ya Roho Mtakatifu anatoka kaburini, mfuniko unatoka na Kristo anatoka yuko mzima. Ushuhuda na nguvu ya imani inabaki pale katika tendo lile ambalo Kristo mwenyewe anataka lidhihirike. Na ndiyo maana kwa kadri tutakavyoendelea kutafakari fumbo hili la Pasaka, mara moja Kristo ananena, anawaambia kwamba watangulie waende Galilaya, warudi katika pale ambapo imani yao ilianzia. Galilaya ni mahali ambapo wanafunzi walikuwa wanakutanika, wanafunzi walikuwa wanajifungia kwa sababu walikuwa na hofu ya Wayahudi. Pale ndipo ambapo wanaelekezwa kwamba waende warudi kule. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, mazingira hayo ambayo Kristo anafufuka, mazingira hayo ambayo mitume wanayashuhudia, yalikuwa ni mazingira ambayo katika kuenenda kwao kulikuwa na hali ya giza giza. Walikuwa wanasafiri wanakwenda, lakini kuna giza giza ambalo lilikuwa bado linawapa wasiwasi, na katika wasiwasi huo wanapofika wanashuhudia kwamba kwa hakika kaburi liko wazi. Giza hili, ndugu zangu, linasimama badala ya mashaka ambayo mara nyingi tunakuwa nayo, wasiwasi ambao mara nyingi tunakuwa nao katika maisha, hali ya kukata tamaa, hali ya huzuni ambayo inatokana na mazingira yetu, inatokana na hali ya kawaida kabisa ya maisha, wasiwasi, magonjwa, misiba, vifo, mahangaiko, ajali mbalimbali, majanga asilia na majanga mengine yanayotokea kama ajali. Yote hayo ni mashaka ambayo yamegubika maisha ya mwanadamu, yanayafanya maisha ya mwanadamu yanakuwa na mashaka. Hayo yote yanatengeneza giza ambalo linatuandama kila wakati tunaposafiri, sio tu katika maisha ya kimwili, lakini linatuandama hata katika maisha ya kiroho. Ndugu zangu, mwanga wa Pasaka, zawadi ya ufufuko, ina tena matumaini kwamba Kristo ameyashinda hayo yote, kwamba mfuniko wa kaburi, lile jiwe ambalo linaizuia mioyo yetu kupokea neema zinazotoka kwa Mungu, lile jiwe ambalo linaizuia mioyo yetu, linaifanya mioyo yetu inaendekeza udhaifu, yale mashaka ambayo tunakuwa nayo kwamba ni nani atakayeniondolea hili jiwe, hili giza ambalo limenikumbatia, ni nani atakayeliondoa? Ni nani Atakayeniondoa katika changamoto ya kiuchumi ninayokutana nayo? Ni nani atakayeniondoa katika udhaifu wa mwili katika maisha haya ninayoishi? Ni nani atakayeniondoa katika msongo wa maisha unaonisonga? Ni nani atakayeniondoa katika wasiwasi ambao unaandama maisha yangu, matatizo yanayoandama ndoa yako, matatizo yanayokuandama katika masomo yako, changamoto unazokutana nazo katika kazi ya malezi, wasiwasi, mashaka, hofu na vitisho ambavyo unakutana navyo katika maisha ya utumishi, katika maisha ya wito uliouchagua, hali ya kutokukubalika, hali ya kukata tamaa, hali ya kutokuona mafanikio mara moja unapoyahitaji. Yote hayo yanafanana na jiwe kubwa ambalo linatengeneza giza linalopoteza matumaini. Wapendwa wana wa Mungu, Pasaka ndiyo hii. Jiwe halipo tena. Kristu ameliondoa lile jiwe na amekuwa wa kwanza kufufuka kutoka katika wafu. Anaturudishia mwanga. Ndiyo maana jana tulipokuwa tunaanza ibada tuliongozwa na mshumaa wa Pasaka ambao unatumulikia, unamulika maisha yetu, unaingia ndani ya mioyo yetu, unazama katika kilindi cha imani yetu kwamba mwanga umekuja duniani, maisha mapya yenye mwanga ndani yake. Sasa Kristo ameleta matumaini yaliyopotea. Ndiyo maana ndugu zangu, katika hali ya ufufuko tusibakie na wasiwasi na mashaka. Kristo ni ufunguo wa mashaka yote. Kristo ni ufunguo unaotutoa katika giza, unatupeleka katika mwanga. Kaburi liko wazi tena, vitambaa pamoja na makandokando yote yanayotuzonga kama ishara ya dhambi, ishara ya mahangaiko, vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vinatusongazonga, mithili ya sanda ambazo zilikuwa zimemfunga Kristo, vyote vimefunguliwa.